Hello mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa wa Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Tamu, ah, tamu. Haya mapenzi hayana mwiko, mwenzenu mie nimeganda, kanifunga kitanzi nalamba mwiko, mwenzenu mie nimekwama, haishi vituko kila pakikucha, yani mwenzenu napata tabu, mara macho yanilembulie, mara kiuno nitingishie, yani tabu. Tatizo ni mkwe, tatizo mkwe, tatizo mkwe, tatizo mkwe, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu.
Clara, njoo.
Huyu hapa mdogo wangu.
Shoga yangu. Hivi ushawahi kupigishwa stori na mjomba wewe?
Ah, yule mjomba ana story nakwambia.
Shoga yangu stori zake za uongo, yaani ni uongo. Utasikia mimi sijui nilimpiga ngumi mbwa akazimia. Wewe ushakuona wapi?
Sasa mimi sasa hiyo kuna hiyo siku nilikuwa nimekaa naye hapa sebuleni. Ananiambiaje? Kuna siku asha kupigana na simba Shinyanga. Nilicheka hiyo siku nikasema kwa kimwili kile jamani.
Sasa mjomba ndiye ana stori za, lakini anafurahisha.
Anafurahisha sana.
Mastori yake akipiga. Ile pilipili imenipalia shoga yangu.
Kwa hiyo nao umezidi basi huo.
Sasa stori zake zinakuwa zinafurahisha mwenzangu.
Anafurahisha kweli. Si unajua hapa anachangamsha hapa nyumbani.
Wewe acha, yaani siku ndo aje aseme aondoke.
Tutapoa kweli.
Tutakuwa shoga yangu. Yaani tutamisi. Ila shoga yangu zamu ya nani kupika leo?
Ya kwangu.
Nini?
Ndiyo najua ya kwangu.
Ndio ukapike, yaani ndio muda unaenda hivyo ukapike. Maana muda ndio mida yake ya kurudi.
Sasa kuna mbili kasoro sasa hivi. Mimi nikapika, si unajua dada mwenyewe unajua anavyojua kuongea yule.
Ngoja mtumizie kwa tutatoka.
Kaka na remote.
Kanini? Ikae remote. Tamsemea ngoja kusikia.
Msemea hapo nishaanza.
Umeanza. Niko kapike bwana.
Eh, ngoja mimi nikapike zangu. Si unajua leo niwapikie mambo yetu yani like.
Mambo gani? Kupika mwenyewe hujui.
Au, we.
Na wala uzidishe chumvi, utakula mwenyewe.
Muulize mkwe.
Wewe
Anafahamu mambo yako.
siku ile alikukana. Alikukana siku ile. Kasema hujui kupika. Wako zidishe chumvi sasa. Upige haraka haraka huko.
Nampigia. Nampigia.
Alafu mjomba, mimi nimekuita hapa na mambo yangu ya asili. Umeelewa vizuri bana? Na jambo langu mimi natakiwa niayuke niende Shinyanga, lakini hili jambo ni la kimya kimya mjomba. Sitaki ajue kwanza huyo mke wako na huyo kase na huyo mfanyakazi mpya. Jana amenipigia simu wani, mang'ombe yangu kule yamekufa matatu. Sasa mjomba, nikiendelea kukaa hapa Bongo mimi nitakuwa napoteza vitu vyangu. Alafu isitoshe kuna shamba langu la karanga wameshaanza kuvuna kule. Kwa hiyo nikizidi kukaa hapa mjomba, wataniibia. Mimi sinawajua watu wa Shinyanga wale, ukiwapa tu vibarua naanza kukuibia mjomba. Kwa hiyo mjomba, mimi nataka niondoke hapa kimya kimya. Sitaki mtu yoyote, hata mke wako sitaki ajue kabisa mjomba.
Mjomba, mwana mimi nimekusikiza toka mwanzo mpaka mwisho. Ila mjomba, kumbuka humu ndani washakuzoea. Na tena wanataka kuondoka kimya kimya. Utanipa mimi wakati mgumu. Eh? Mkwe wako ataanza kunifuata, mume wangu mkwe yuko wapi? Shemeji yangu ule kase, hivyo hivyo mfanyakazi. Washakuzoea bwana mjomba, baki ona ulivyopendeza.
Mjomba, ngoja nikwambie, mimi sio kwamba sitaki kukaa Bongo, ila sasa mjomba, mambo yashaingiliana. Unaelewa vizuri bana. Mimi siwezi nikaacha eti mang'ombe yangu after shoot. Mimi siwezi nikaacha mang'ombe yangu Shinyanga yanakufa kwa sababu eti ya kukaa Bongo, sitakuwa mjinga mimi. Sasa ni mimi kuja Bongo kufanyaje sasa? Mimi mjomba, wewe ndio mwanaume, wewe ndio baba wa familia, wewe fanya mambo yako hapo. Mtulize mkeo, mpange. Alafu wale wengine nyewe wapange, wataelewa tu mjomba. Kwanza mimi siende kukaa muda wote. Nenda kukaa wiki mbili. Kwanza wiki mbili zenyewe hazifiki nitakuwa nisharudi Bongo. Kwani mimi Bongo sipapendi mimi?
Mjomba, kama shamba mama ataangalia mavuno yako, na kama ng'ombe mika si yupo. Wataangalia ng'ombe mjomba, wewe si ubaki. Kumbuka hapa nyumbani washakuzoea mjomba.
Ah. Wewe mjomba, wewe mbona kama unielewi jamani? We mama yako ataweza kunani kuyalinda mang'ombe yote yale jamani? Yule mtoto wa kike jamani. Ndio maana nimeamua niende mimi mwenyewe mjomba nikasimamie. Wewe mjomba, cha kufanya hapa wewe ongea vizuri na mke wako alafu wapange na wale wengine. Najua amenizoea ila mimi si narudi mjomba, kwani naenda mazima. Ongea nao. Alafu mambo mengine sitafuata baadaye. Mimi sichelewe kurudi Shinyanga. Naenda tu wiki mbili narudi basi.
Sawa mjomba. Kumbuka wewe mwanaume na mimi mwanaume, wote tunatafuta.
Ndio maana nimekuita hapa ili jambo la siri, sitaki wajue wanawake. Mimi sina wajua wanawake. Hawaweki rohoni tena siwapendi mimi muda mwingine hao.
Basi sawa, ukifika kule hivyo usikae sana. Mwanaweka kama siku tatu siku nne ugeuke.
Mjomba, haziishi hata wiki mbili mimi narudi hapa. Mimi si wewe utaona. Utaona mambo mimi nichelewa kwa sababu gani?
Basi sawa, nimeshakuelewa. Sitamwambia mtu.
Sawa mjomba.
Nini tena ushaanza wewe naye?
Shoga yangu nakupombea shoga yangu, lakini una kifua.
Mimi tena. Wala utasijali.
Shoga yangu mjomba. Mjomba shoga yangu anataka aondoke.
Anataka aondoke?
Pole pole. Mjomba anataka aondoke shoga yangu. Ni masiko masikio yangu mawili, yeye na shemeji wanaongea hapo nyuma.
Hebu subiri kwanza. Wewe nikae vizuri. Maana shoga yangu mimi nakujua hapa. Au unaniambia ya kweli shoga yangu?
Nilikuwa nimezunguka nyuma kule naenda kukatakata vikuni ya kuwashia moto. Yeye anakuja namkuta mjomba na shemeji wanaongea. Sasa nangu anatoka kule nyuma nasikia. Sijui nini nataka niondoke ila sijui ifanyike siri asijue. Kwa hiyo yani shoga yangu tunafichwa. Mjomba anataka aondoke kisirisiri sisi tusijue.
Hebu kwanza nikae. Shoga yangu, au ni ya kweli? Maana mimi nakujua mipango hapa.
Mimi sasa mimi nitaongeje kitu ambacho mimi sikijui? Mimi nakwambia nimewasikia kwa masikio yangu mawili wanaongea, yani anataka aondoke na hiki kitu hataki watu sisi tujue. Anataka aondoke kisiri siri. Sasa paka aondoke kisiri, kwanza sisi tumemkosea nini mpaka hataki sisi
Na maana humu ndani wanafanya siri.
tujue? Kalaga hapo hapo. Kalaga baho huko akudonyole shoga yangu. Mimi ndio nishakupa ujumbe.
Hata siamini.
Lakini shoga yangu ana kifua, ukienda kulopoka mimi simu na kuruka futi 200.
Ni tena.
Kaka, mimi ndio nishakwambia shoga yangu.
Siwezi kusema shoga yangu. Ila wanafanya sio vizuri. Ina maana tunakaa humu ndani tunafichana kweli.
Dada, wewe kwanza dada yako yeye hajakwambia. Wewe si mtoto mwenye nyumba humu ndani.
Kwa dada yako unashindwa kujua shoga yangu. Wewe unanienjoy toka naongea unanienjoy, unaniangalia angalia.
Sio na kuenjoy. Mimi sifahamu chochote. Ndio kwanza nasikia kwako. Ubuyu ndio shoga yangu. Subiri. Nakwambia hivi, subiri shoga yangu.
Wewe subiri sasa wewe nayo unaenda wapi?
Subiri.
Shoga yangu lakini ubuyu ndio ukisema ninayepiga liandishi, profesa mbovu akaenda kuniumbua huyu. Ila kweli nimemsikia bwana uongo.
Kuna habari gani? Mbona uko hivi?
Kwa hiyo dada, mmeamua kufanya siri, si ndio?
Siri gani?
Kuhusu kuondoka kwa mjomba. Yaani ila unajua kila kitu, ila umeamua kunificha, si ndio?
Hizo habari umepata wapi? Huku ndani sijui chochote ambacho kinaendelea.
Utaachaje kujua na wewe ndio mama mwenye nyumba humu ndani? Yaani mmeamua kunificha, yaani mmeamua kuficha ficha tu kufanya siri. Yaani mpaka mjomba anapanga safari. Hapana. Yaani sijapenda kabisa, damu sijapenda kabisa, sijapenda. Yaani nikwambie tu ukweli sijapenda.
Kate.
Sijapenda bana.
Kate. Hivi mume wangu, tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja. Kweli unashindwa kuniambia mjomba kuwa anaondoka?
Sikia.
Kwa hiyo unachongea hapo ukisikia, si ndio?
Sikia mke wangu. Kuna vitu vingine ni vya wanaume, vitabaki kuwa tu vya wanaume. Vitu vingine secret. Upaswi kujua. Angetaka kutuambia na angetaka kusema jambo hili sehemu ya public, angekuta wewe, angemtakasa, angekuta mfanyakazi.
Na kimefikaje kwa kazi na mfanyakazi? Kimefikaje? Mbona mimi yani mnanizunguka tu? Hapa ndani mimi tu peke yangu ndo sijui.
Kwa kasi anajua. Eti. Na mfanyakazi pia anajua. Sikia mke wangu. Najua nimekukosea. Ila tusifike mbali. Tufanye mambo ya maisha. Ngoja tulale. Tutaongea vizuri kesho asubuhi.
Yameisha? Hayajaisha. Ungekuwa unanipenda na kuniamini, ungeniambia. Niache, usiniguse. Kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa sababu ni hichi kiumbe? Kwa nini unanificha kila kitu unachomwambia mume wangu? Umewambia watu wote kuwa unaondoka. Vipi kuhusu mimi na wewe mtoto? Mbona tumefanya mengi kwa pamoja? Okay, sawa. Si unataka kuondoka? Ondoka. Huyu mtoto nitalea, hamna shida. Ila siku mume wangu akijua.
Hello mpenzi mtazamaji wa Dota TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa wa Dota TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Tamu, ah, tamu. Haya mapenzi hayana mwiko, mwenzenu mie nimeganda, kanifunga kitanzi nalamba mwiko, mwenzenu mie nimekwama, haishi vituko kila pakikucha, yani mwenzenu napata tabu, mara macho yanilembulie, mara kiuno nitingishie, yani tabu. Tatizo ni mkwe, tatizo mkwe, tatizo mkwe, tatizo mkwe, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu, ananipa tamu tamu, naona tamu tamu,